Huyu ameuliza suala kuhusu mashia. Mimi ningependa kuwaeleza kitu gani, kitu kimoja. Kila mtu awe na bidii yeye afanye mema, usiwe na hamu na wengine. Wewe ni Shia, usiwe na hamu na masuni wako vipi. Wewe ni Sunni, usiwe na hamu na mashia wako vipi. Wewe hakikisha wewe uliopo fanya ibada itakiwavyo, kwa sababu mimi alo Shia, alo sijui nani, alo nani, si jukumu langu kwamba nitakwenda kuulizwa kwa nini wale. Nao nafasi ya kumnasihi mtu mnasihi, huna nafasi, usiwe na haja kumshambulia mtu wala kumtukana mtu wala kumkejeli mtu, sababu Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Alokuwa Muislamu, asokuwa Muislamu, mpagani, Budhi, sijui mkadiani, sijui nani, sijui majusi, sijui anaoabudu masanamu, anaoabudu moto, anaoabudu mizimu, atakaye kutuhukumu ni Mwenyezi Mungu. We hakikisha wewe umefanya ibada itakiwavyo, lasta alaihim bimusaitir. Mwingine si jukumu langu. Usiwe na haja hawa wanafanya ushirikina fulani, hawa wanashirikina fulani. Wewe hapo uliopo hakikisha umefanya ndivyo, na huwezi kuwa wewe umefanya ndivyo ile ikiwa wewe mwenyewe waogopea kwa Mwenyezi Mungu, hujijui uko hali gani. Kwa hiyo usiwe na hamu, sijui fulani ni vipi, Wahabi sijui ni vipi, Sufi sijui ni vipi, sijui Shia ni vipi. Wewe hapo ulipo unapoamini, hakikisha umefanya itakiwavyo, na muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mimi niko kwenye sawa, naomba na wengine nao waoneshe usawa kama nilivyoona mimi. Basi angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea wasokuwa Waislamu, akawaambia Allahumma hdi qaumi. Basi ndo tutakalo, e Mola waongoze, ikiwa umetuongoza sisi waongoze na wao, lakini usiwe na haja kuwa hukumu hawa sijui fanye hivi, hawa hivi, sijui mawahabi kadhaa, sijui masufi kadhaa, sijui makhurafi kadhaa, sijui mashia. Ya akhi, hebu tubadilikeni.
Akaja katika nukta ya kwamba adarru hadhihi al-afat, katika mambo makubwa ambayo yanaharibu wakati wa talib ilmi ni masala ya qila na qala, masala ya alihtimam wa sarfu alhimami ila aqwali nas, suala la kupeleka himma katika kuangalia na kusikiliza maneno ya watu. Qila wa qala, fulani amesema hivi na fulani amesema hivi, huyo amesema hivi na huyo amesema hivi. Madha yughni kadhalik, madha yanfa'u kadhalik. Haya mambo baada ya kusema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kusema kwamba haya ni katika mambo ambayo yanafanya Uislamu wa mtu ukawa ni dhaifu, mimma yudhaifu islam almar'i kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu at-Tirmidhi qala min husni islam almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Akamaliza hapo, akaja akaelezea kwamba haya mambo mimma yufsidu din almar'a, katika mambo ambayo yanaharibu dini ya mtu. Na haya ni mambo ambayo qal rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa maneno yake anasema kwamba masala haya ya kushughulika mtu nafsi yake na himma yake na wakati akaipeleka katika qila waqal, akaipeleka kwamba huyu amesema nini na huyu amesemaje na huyu amesemaje kumjibu huyu na huyu amesemaje katika kumfanyia raddi huyu, umur tafiha, umur aqima la faida laha wala nafa. Haya ndio yanayoharibu mujtama wa Kiislamu. Kuna watu ambao lam yatamakkanu fil ilmi ba'd, wengi ambao wameingia katika barabara hizi wamepotea katika uwanja huo, fashtaghalu bihadhihi al-umur wa taraku muhimmat al-umur wa nasau fiqh al-awlawiyat, na wakawacha fiqh ya awlawiyat, wakafungua babu al-hizbiyya allati farraqat al-umma. Maneno bado ni yake, si yangu. Fataftariqu al-umma, qala rahimahullah. Na mambo haya ndio ambayo leo yamegawanya umma. Ni ya kweli ama si ya kweli? Ni ya sawa ama si ya sawa? Jawabu tunayo sisi wenyewe, tujiangalie. Kama iftaraqna al-yawm.
Na leo biidhnillahi taala nitasoma fatwa katika fatawa alizozitoa al-Allama Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahmatullahi taala alayhi Katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Jaliya an al-Manahij Ad-Da'wiyya. Ni jambo ambalo limeenea leo kwa wengi katika mubtadi'a, kuwa wao huona vibaya Ahlus Sunna wasalafiyun wakiwa ni wenye kuwaonya watu dhidi ya watu wa bid'a. Hili jambo huwa la waumiza sana. Ukiwaonya dhidi ya watu wa bid'a, utawakuta mubtadi'a wana maneno ya kusema alhadhar min nashri awrati almuslimin, nyinyi mwaeneza aibu za Waislamu, haifai. As-salafiyun yatatabbauna awrati ad-du'at, masalafi kazi yao kufuata aibu za maduati. Jawabu twawaambia, lam natatabbaha bal ra'aynaha makshufa ghair mastura, sisi hatukuzifuata aibu zao, tumeziona aibu ziko wazi, hazikustiriwa. Faamarnahum bisatriha, sisi tukawaamrisha wastiri aibu zao. Wanahaina nnas ani nadhari ilaiha, na tukakataza watu wasitizame aibu zile. Tuna makosa bana. Twamuona mtu amelala fwa, kanyanyua miguu yake, kila kitu kiko wazi. Wapita barabarani, kila mtu amtizama, mtizame yule yuko uchi. Tukamwambia yule bwana, e bwana, stiri uchi wako, na nyinyi mnaopita msitizame. Kuna makosa gani hapo? Kuna makosa? Sasa jaribuni kufikiria nyinyi. Tukimwona mzushi ndio aura ile sasa. E bwana, stiri aura yako, wacha uzushi. Na nyinyi wafuataji fuataji bila kufikiria, msimfuate huyu kwa sababu ni aura ile sasa. Sasa makosa yetu yako wapi? Hata kwa akili ya kibinadamu makosa yetu yako wapi? Kuwaonya watu dhidi ya mubtadia. Lakini je, hili walifahamu hawa? Hebu tusome fatwa katika fatawa za huyu mwana wa chuoni Sheikh Najmi rahmatullahi ta'ala alayhi. Auliza swali: baadhi tulab alilm wajjaha naqdahu ila fi'atin min ad-du'a, baadhi ya wanafunzi ameelekeza kukosoa kwake kwa kikundi cha walinganizi wazushi, alladhina akhtau fi almanhaj, wale waliokosea katika manhaj. Fahal tu'tabaru hadhihi ghibatan lahum am la, je, kitendo hiki kitazingatiwa kuwa ni kuwasengenya au la? Tayeb, aljawab. Qala rahimahullah: الدعوة يجب أن تكون على الطريقة التي حددها الله عز وجل لأنبيائه. Mwanzo kabisa da'wa ni wajib iwe itafuata njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwawekea mitume wake waifuate. Haithu yaqul: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hivyo mitume wote walitumilizwa kwa ajili ya kulingania watu katika tauhid na kuwatahadharisha kutokamana na shirki. وحددها أيضا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو خاتم الرسل صلوات الله وسلامه عليه، فقال: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala pia akamwekea mfumo na njia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wa mwisho, akamwambia sema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, waambie ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu, njia moja peke yake, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, kwa ilmu, ana wa man ittaba'ani, mimi na wale wafuasi wangu, twalingania katika ilmu, twalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, takasa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mimi si katika washirikina. Idhan faman ata bimanhajin yukhalifu manhaj ar-rasul wa tariqatin تخالف طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم فإنه يجب على العلماء أن يبينوا هذه المخالفات. Kujengea hayo wasema, tusema yoyote anayekuja na mfumo unaokhalifu mfumo aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja na njia ambayo yakhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni wajib juu ya wanawavyuoni kubainisha mikhalafa na makosa anayoyafanya mtu kama huyu, ni wajib juu yao. Bimaana wasipofanya uwajibu huu wataingia katika nini? Katika dhambi. Wa an yubayinu hadhihi al-aghlat wal mulahadhat, lazima wabainishe makosa kama haya, milahadha kama hii iwekwe wazi. Waman lam yubayyin wa huwa ya'lamu dhalika fa innahu yakunu athiman, na yule ambaye hatabainisha na yuwayajua hayo, basi atakuwa ni mwenye kupata dhambi, ni mkosi. Sasa utawakuta hawa mahizbi kwa uongo wao walionao, ahlu sunna salafiyin wanapowazungumza ahlul bid'a utawakuta haifai bana kuzungumza aura za watu, lakini ngoja wao wakae kando huko kizungumza. Subhanallah, Sheikh Rabi' hakubakishwa, Sheikh Muhammad bin Hadi la ilaha illa Allah. Ukija kwa Sheikh Abdullah al-Bukhari hakubakishwa, Sheikh Ubaid al-Jabiri hakumbakisha. Nyinyi hamkubakisha vigogo vya wanawavyuoni wa sunna. Leo mmoja kutuambia watu wa mitaani mitaani, wengine sijui kutokea wapi, sijui wanchipuka kutoka wapi, mtu kazuka tu sijui kutoka wapi, waje kutuambia elimu hamna, hamna chochote. Ah, bana haifai bana, haifai. Na nyinyi kwenu yafaa kuwazungumza wanawavyuoni kwa ubaya, sio? Ahlul bid'a waogopa sana naqd, na hii ni kwa sababu ikiwa wao wafanya lillah, kwa nini waogopa? Ikiwa wafanya lillah subhanahu wa ta'ala, wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallah ya akhi, tukana mpaka uchoke, ukimaliza kutukana utanyamaza. Na da'wa ya ahli sunna itabakia, wallahi itabakia milele mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wafe wa mwisho kabisa, wabakie watu wa shari, lakini itabakia. Ama da'awat za ahlul bid'a zitaanguka moja baada ya nyingine, kwa sababu hii ni haki. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haiwezekani, da'wa hii itabakia mpaka atakapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ama da'wa za batil, asimama huyu na visa vyake yuanguka, asimama mwingine yuanguka. Ilikuwa mwanzo wa Uthman Maalim, Uthman Maalim sijui nani yule qassas jisufi lile likaanguka. Aya, akaja mwingine msanii aitwa Kishki, wewe mabarabarani masidi, huyo yuwapi sasa? Fanya istihzai na sunna za Mtume sallam. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri. Na hawa kwetu siwataji kwa sababu taletewa barua za mawakili wale waateni wale kule nje, haina haja ni wataji hawa wa hapa, nyiwe nyote mwawafahamu. Walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, hawa wafahamika.
Allahumma illa idha hasala albayan bifi'atin kafiya, Allahumma isipokuwa ikiwa itatokea bayana kwa kikundi kinachotosheleza katika wanaovyuoni wakabainisha, basi watosheleza. Falamru fi hadha fardhu kifai idha qama bihi alba'd saqata alwujub 'an alakharin, jambo hilo ni fardhu kifai, wakilisimamia baadhi yao yawatosheleza wengine. Sasa ikiwa mtu atalisimamia lile jambo, yuko tayari ardhi yake ingiliwe kwa ajili ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe mshukuru yule mtu, jazahu Allahu khairan, kwa ameingia katika vita vikubwa ambavyo wengi wameogopa. Wengi katika watu huogopa kuingia katika vita kama vile. Ama idha kana man yaqumu bilbayan, أما إذا كان من يقوم بالبيان يحتاج إلى معاضدة ومناصرة، ama yule anayesimama kubainisha ikiwa iwahitaji muadada, ni mtu amsaidie katika ile kazi kubwa anayoifanya, basi katika hali kama hii Sheikh An-Najmi rahmatullahi ta'ala alayhi asema fa innahu yajibu ala al-jami' muadadatuhu wa munasaratuhu, ni wajib kwa wote kufanya nini? Kumnusuru kwa ile kazi kubwa anaosimama kuifanya mtu kama yule. Kwa hivyo awe atasimama na yule anayeamrisha na kukataza maovu kama haya ya uzushi. Na bid'a la khaira fiha wala fi ahliha, wa innama alkhair fi sunani wa ahliha. Bid'a hazina khairi, wala watu wa bid'a pia hawana khairi, wala wasiwadanganye. La bid'a wala watu wa bid'a wote hawana khairi. Kwa hivyo ni wajibu kuwatahadharisha watu kutokamana na mambo ya uzushi kama haya na kutokamana na wazushi, ingawa wengi katika watu hawalipendi jambo kama hili, lakini ni wajibu juu yetu kuliweka wazi jambo hili. Tayeb. Thumma qala rahimahullah, waman yaz'umu بأنه لا يجوز الكلام في هؤلاء الذين جعلوا منهجا يخالف منهج الرسول صلى الله عليه وسلم أو يخالف منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم وطريقة تخالف طريقته، من يزعم هذا فإنه مبطل. الشيخ النجمي aendelea kusema yoyote anayedai, na hao wako wengi kweli, yoyote anayedai kuwa eti haijuzu kuwazungumza watu kama hawa ambao manhaji yao ya khalifu manhaji ya Mtume sallam na njia yao ya khalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayedai haya basi huyo ni mtu wa batil, hata akatoka kusoma Madina Jamia Islamia. Maana kuna wanafunzi kutoka Jamia Islamia, waweza kumwona mtu amesoma Kulliyatul Hadith hana tofauti na mtu aliyekwenda kutafuta tende kule, ajue hii ni ajwa, hii sijui nini, hii sijui nini. Na kuna wanafunzi ambao wamesoma jamia hutafsiri haya maneno yangu wakasema huyu ifanya taan jamia. La la, wallah, Jamiatul Islamia ala ruusina. Sisi tukusudia mubtadia ambao ni wengi wanaotoka katika nchi ya Kenya kwenda kule kusoma. Salafiyun wahesabika kwa vidole, wengi wao ni mubtadia, wana chuki na ahlu sunna na chuki na wanaovyuoni wa sunna, mpaka ndani ya madarasa hufundishwa na wanaovyuoni wa sunna na hawako radhi nao. Lau kama wangeliweza wasingeingia madarasani, au wamejaa. Kisha udanganya watu hapa na mashahada ya Jamia Islamia, ile makadi ya kliniki tu, hamna kitu. Ukimkuta la yaarif ku'uhu min bu'u, wallahi la tufarriqu bainahu wa baina al-ammi alladhi la ya'rifu as-sunna wal bid'ah, hakuna tofauti. Kimtizama ni yule yule tu, watu wa visa visa, watu wa nini basi, na kujiliza kiuongo uongo, ili onekane hakuna kama yeye. Yule bana asoma Madina yule, basi ushapata cheo kama hiki, basi wewe umefika. Na haya maneno hayaendi kwa ndugu zetu wa kisalafi Ambao wako kule na wafaidika, jazahumullahu khairan, ambao watu wawasubiri huku ile ilmu watakaokwenda kuichukua na kuwaletea. Hapa tugusia hizbiyun ambao wamechukua nafasi kama ile kisha hawakuitumia inavyotakikana. Arudi mtu huku maskini hana chochote, chukuliwa huku akizunguka huku akizunguka huku akizunguka huku akizunguka. La sunna nasaraha wala albid'a hadhara minha, halingani katika sunna wala katazi watu na bid'a, wala hakuna tarkiz katika da'wa ila tauhid, na mengi na mengi na mengi. Fa innahu mubtil ويقصد بذلك إبطال الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, na makusudio yake ni kubatilisha kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa bayani alhaq wa taawun ala albirri wattaqwa, akataza kubainisha haki na watu kusaidiana katika mambo mema na mambo ya uchamungu. Wa in lam yakun qasidan lihadha fahuwa qad qallada man qasadahu, na hata kama hakusudii hilo basi amemuiga anayekusudia hilo. Eti wamwambia mtu shekhe, hujui kama huyu ni mzushi? Ha, hum indi ahli sunna kwangu mimi naona ni ahli sunna, Arifi, Auda, Qarni, si nani, hawa balaa zote hizi, aitwa nani yule mwingine, Khalid Rashid. Ha, mimi sijabainikiwa bana. Hujabainikiwa ama wafunga macho na masikio? Talib ilm saghir salafi, ukimwambia akutajia mubtadi ataanza na hao, ataanza na hao aweke wazi. Leo mkuta mtu akwambia mimi sijui kama kumbe mubtadi, sijui mimi sijui mimi, halafu akuchekea chekea, yani akuudhi roho yako. Wakana mugharraban bihi, kwa hivyo amedanganywa na yule anayemwiga. Wayajibu alayhi an yauda ila alhaq, ni wajib juu yake arudi katika haki. Wa an yatruka ma huwa alayhi min alqawli bi'adami jawazi alinkar ala man akhtaa fi almanahij au fi altariqati allati hiya tariqatun shar'iyyatun fi ad-da'wa. Wallahi maneno kama haya kama barafu kwenye moyo, raha kabisa. Sikiza maneno wanavyoni mazuri haya. Ni wajib juu yake arudi katika haki mtu kama huyu, na awache yale alionayo yeye katika kusema kuwa haijuzu kukataza na kufanya inkar kwa kosa katika manhaj au kosa katika njia anayoifuata yule mtu ya makosa, na huku kukataza na kuonya ndiyo njia ya kisheria katika da'wa. Na da'wa yoyote ambayo ndani yake hakuna kutahadharisha dhidi ya bid'a na mubtadi'a, ndio utaona ile da'wa wakati kila aina ya watu, miji khawariji mumle ndani, ukitizama huko kuta miji sufi, ukitizama huko atamshia pia bahati mbaya za teleza akaja pale pia akakaa sijui nani, yule ilmu tu yule ana maneno maskini yule, sio nyinyi kazi yenu wewe bid'a au nini, hii mambo hii mwatoa wapi jamani? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma hakadha ya Saadu turadu al-ibil. Ikiwa mtu afahamu atazungumza maneno kama haya, lakini mmeona mkasikia tumenukuu maneno ya nani? Ya maulama katika masala kama haya. Na kama ilivyokuwa tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyokuwa Mayahudi wakileta upinzani mwingi, walikuwa wakiambiwa katika Qur'an, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bainana wa bainahum, kama anavyosema Sheikh Rabi', bainana wa bainahum kutubu salaf, walete vitabu vya salaf tuone ni nani yuko katika haki kulingana na maneno ya wanawavyuoni kuanzia salaf mpaka leo, kisha tujue nani yuko katika haki, nani yuko katika batil. Msifiche bwana, msifiche. Tuchukua kitabu cha Sharia lil-Ajurri wakificha humu, kitabu cha tauhid wakificha ficha humu, Fatawa za kuhusu mahizbi na nini waficha, waficha nini? Kisha ukiguswa ukidungwa tu kidogo hivi waanza kuvipekua pekua, watafuta mahali labda pengine nitapata kitu humu. Kisha iko katika Alfatawa Aljaliya anil manahij ad-da'awiyya, humu kuna fatwa, na mimi nanukuu, sijazidisha neno. Tangu mwanzo ulikuwa uwasomeshe watu ili watu wapate kufahamu manhaj sahihi. Nitasema kama walivyoambiwa Mayahudi, qul fatu bit-taurati fatluha wa nahnu naqulu lahum bainana wa bainakum kutubu salaf. Vitabu vya salaf vitabainisha nani yuko katika haki na nani yuko katika batil. Ikiwa ni batil, watuonyeshe nas ya maneno ya salafu salih, haya hapa nyinyi mwakhalifu maneno ya salafu salih. Kesho tutatangaza kurudi nyuma. Ama nzito hilo, si zito wallahi, tena tamu kabisa. Akhtatu, nimekosea, sawa ni hivi, si jambo zito, sahali kabisa. Na tena hili huwa ni baridi katika moyo. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati alislami wassunna, alhamdulillah. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا وإياكم على الحق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.